Ulivyoona wewe pia na defenders wangu, angalia goli ambalo tumetoa kwa Rhino, ni goli jepesi mno, kwa sababu na makosa ambayo tunafanya kila siku, tunasahisha, tunarekebisha, lakini kwa sababu ni kazi yetu ya coach, hatuchoki kurekebisha, tutaendelea kuyafanyia kazi. Mwisho wa siku naamini timu itakaa sawa. Kama nilivyosema, hapa tuko nyumbani, wananchi waendelee kutusupport kuhakikisha kwamba tunapata pointi 6 mechi inayofuata. Kama nilivyosema, tunapokuwa uwanja nyumbani lazima upambane kufa na kupona kutafuta pointi 3. Kwa hiyo unapata pointi 3, namshukuru Mungu. Kwa hiyo tumepiga hatua moja leo, tumeanza ligi, tumefungua ligi, kwa sababu nadhani kama ingekuwa sare kwa wananchi wa Arusha pengine wangesononeka sana. Kwa sababu tumepata pointi 3, namshukuru Mungu. Kwa hiyo tutajipanga kwa mechi inayokuja na hao timu kutoka Mbeya.
Nini siri ya ushindi huu?
Mimi nadhani ni umoja baina ya wachezaji, benchi la ufundi na viongozi kwa ujumla.
Niambie tu kwamba Arusha United Wanautalii, kama ambavyo tumekuwa tukisema, tumedhamiria kuelekea ligi kuu. Kwa matokeo ya leo ni dhahiri kwamba mmeona kikosi chetu jinsi kilivyo chini ya kocha wetu Fred Felix Minziro Baba Isaya Kataraia. Ni kwamba leo tumeshinda hii game. Timu ya Rhino Rangers sio timu ya kuchezea, ni timu ambayo ina uzoefu wa muda mrefu katika ligi daraja la kwanza, lakini kwa sababu Arusha United tumedhamiria kuingia ligi kuu hapo mwakani. Kwa hiyo safari ndio imeanza, na hii ni message kwa timu ambazo zinakuja ambazo tutapambana nazo katika ligi daraja la kwanza.
Umpoze opponent. Tumekuwa tunamwangalia opponent anatumia nguvu gani, ana staili gani, ana uwezo wa uchezaji wake vipi. Hatimaye tukajua mpaka tukaenda at least tukaenda kufunga goli dakika 16. Tulipofunga goli dakika 16 tukarudi tukajipanga, dakika 38 tukasawazisha. Basi ni makosa madogo ameweza wamepata nafasi moja, sote tumeweza kuitumia. Kwa hiyo tunaenda kupanga vizuri. Kipindi cha pili tuligundua wenzetu tunawamudu, wanakimbizika na wanaweza kufungika. Tulichogundua sisi tufike tucheze kwa kujiamini, tuone huru, tuwe huru, tuwe huru katika mpira, tusijibane.
Wachezaji wako walionekana kama vile wamechoka hivi, ni safari ama ni namna gani?
Na hapana, labda of course hali ya hewa ya Arusha, kwa sababu tumetokea tulikotoka sisi kwetu ni joto. Huku tumekuta hali ya hewa kidogo baridi yani. Umeona, kwa hiyo hali ya hewa labda inawezekana labda ilichangia. Ndio maana tujaribu kufunguka kipindi cha pili dakika za mwisho tukaweza kusawazisha.
Mipango gani sasa katika mchezo unaofuata hivi sasa na mnaondoka mnakwenda Tabora?
Mpango unaenda kufanya saizi, tunaenda kujiandaa katika wiki baada ya kurudi Dodoma, tunaenda kucheza na tunarudi Dodoma kwa sababu tuna mechi kama tatu ugenini. Kwa hiyo tukaenda kujipanga kurekebisha makosa yaliyojitokeza leo katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid hapa Arusha, yasiweze kujitokeza tena mbele na sio endelevu tena makosa hayo. Jina naitwa Abdu Sunga, kocha Rhino Makipa.